William Ruto ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na yeye na rais wana haki ya kuzuru mahali popote wakati wowote. Na sisi vile tumewaambia kitambo, sisi tumejipanga kisawasawa kwa uchaguzi wa 2022. Kwa sasa sisi tunataka tufanye maendeleo, tusimame na rais, tufanye yale maendeleo makubwa manne ya afya ya Wakenya, kuboresha ile manufacturing sector ama viwanda katika nchi yetu, kuzalisha chakula mingi na kupatia vijana karo. Lakini tukifanya hiyo maendeleo pia tunajipanga mikakati ya chama cha Jubilee ina mikakati ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais ya yeye kuacha legacy na kumpatia ushukani makamu wake. So ukiniuliza Mombasa, Mombasa ndio Mombasa tunapiga darubini sana, na ni eneo ambayo ina eneo bunge nyingi, ni eneo ambayo kuna kura nyingi na tunajulikana sana huku. Mimi na William Ruto katika chama cha URP tulikuwa na wajumbe wengi, chama cha Jubilee na wajumbe wengi na magavana. Sasa gavana wa Kwale, gavana wa Lamu, wote women rep ya Taveta, wajumbe kadhaa hapa Tana River, maseneta. So sisi tunajipanga panga. Joho wanachezea ligi ya chini sana, sisi ukituuliza. Joho anacheza ligi ya chini, sisi tunacheza ligi ya Premier. Ana wakati mgumu sana. Huwezi kulinganisha uzito wa kisiasa wa William Ruto na uzito wa kisiasa wa Kingi, Joho, Oparanya, Wetangula, Kalonzo, Musalia. Hawa watu wako chini kidogo kiasi na wana kazi ngumu kama watajitosha uwanjani kupingana na William Ruto katika siasa ya 22. Unajua me I'm not a member of NASA, so I don't need to speak about NASA. But we have said the leader of the Jubilee Party is Honorable Uhuru Kenyatta. The leader of the NASA and presidential candidate of NASA is Honorable Raila Odinga. So when those two speak, I presume as for us Jubilee, we have full confidence in any decision and action that President Uhuru Kenyatta take on our behalf, from the deputy president to myself to down to our members. We have full confidence, and any decision the president takes is our decision. When it comes to NASA, that's a different story. I don't know how, yes. But I think Wetangula, Musalia, and Kalonzo have been babysitted for too long by the Honorable Raila Odinga. He has been providing them with Cerelac milk and like small babies, giving them that tube. Now that they have realized he wants to protect his legacy, he wants to see the country to move forward, and he said, bygones are bygones. How do we bring and unify the people of Kenya? The babies are crying because they have missed the milk. The mother has left with the Cerelac and the Lactogen and everything. So these are cry babies. And my advice to them is that we are providing them with a utility player, a very expensive player, who we are going to protect ourselves as Jubilee so that he doesn't get injured, that he must score both at home and outside. And outside, I mean he'll score both in Jubilee and he'll score away matches in NASA. So we're going to play a lot of away matches. That's why we're in Coast. Coast is NASA stronghold. We'll go to Western, we'll go to Nyanza. So we have a plan that our player William Ruto, as we prepare for him to score in 2022, he must win and scores in both the games at home and the games away.